Hii hapa ni comment ya Mange Kimambi baada ya kuona hii hapa taarifa kutoka katika uongozi wa Kanisa Katoliki jijini Dar es Salaam, ambapo ngoja nikusomee ujumbe ulikuwa ukihusu nini. Yahusu maelekezo ya Askofu Mkuu wa Dar es Salaam kuhusu novena ya kuliombea taifa letu haki na amani. Alafu taarifa yenyewe inasema kwa barua hii madekano, maparoko, watawa na waamini wote walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam mnakumbushwa agizo ambalo askofu wetu mkuu Mhashamu sana Jude Thaddaeus Ruwa'ichi alilitoa siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2025 katika sherehe za upadriso katika viwanja vya Msimbazi Center kuhusu utaratibu wa novena ya kuliombea taifa letu haki na amani. Mhashamu sana askofu mkuu ameagiza kwamba katika parokia zote na asasi zote katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ifanyike novena ya siku 9 kuomba haki na amani kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 23 Agosti 2025. Askofu mkuu ameelekeza kwamba novena hiyo iambatane na kuabudu Ekaristi Takatifu, kusali Rozari Takatifu na kusali sala ya kuiombea Tanzania kama iliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Aidha, katika siku ya kilele cha novena hiyo, yaani Jumamosi tarehe 23 Agosti 2025, ambayo kwa kanisa zima la Tanzania ndiyo siku ya kufunga na kukesha katika kusali kwa ajili ya kuomba haki na amani. Sote tunaalikwa kufuata ratiba iliyotolewa na idara ya kichungaji ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambayo inaeleza namna ya kufanya sala na mfungo huu ambao utaanza hiyo tarehe 23 Agosti kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, ikifuatiwa na kuabudu Ekaristi Takatifu ikiambatana na vipindi mbalimbali vya sala, mafundisho na ukimya, na kuhitimisha Dominika tarehe 24 Agosti 24 kwa adhimio la Misa Takatifu kama inavyoelezwa katika maelekezo yaliyotolewa TEC. Hapa inapendekezwa kwamba katika parokia zote misa hii ya hitimisho la kesha iwe misa ya kwanza. Nyongeza, sala mbalimbali ambazo zimependekezwa katika ratiba hii iliyotolewa na TEC, tunaweza pia kuzitumia katika kusali novena iliyoelezwa hapo juu. Barua ya TEC na mwongozo wa sala vimeambatanishwa hapa chini. Tunawatakieni utekelezaji mwema wa maadhimisho hayo. Hii hapa kimsingi ni taarifa ambayo nimekusomea hapa. Sasa Mange Kimambi amekuja pale chini ameandika, baada ya kuposti hiyo taarifa hapo, ameandika Kanisa Katoliki kufanya novena kwa ajili ya kuombea haki na amani nchi nzima, tuungane na Kanisa Katoliki kuombea nchi yetu. Mimi mtu ambaye anaongelea amani Tanzania bila kuongelea haki huwa namuona poyoyo tu. Yaani kwenye sentensi unayoongelea amani lazima utaje haki, ndio nitakusikiliza na kukuona una akili timamu. Kama sentensi yako ina amani tu bila haki, tafadhali nenda mbele huko. Kimsingi ameandika neno ambalo sio zuri, maana watawala kila siku ni amani amani, ila uwasikii wakiongelea haki. Amani sawa ya okay, hatuitaki. Tunataka amani inayotokana na haki na sio amani inayotokana na woga. Jamani wa Tanzania, kuanzia sasa mtu akikutajia amani bila sentensi yake kuwa na haki, mchape kibao. Kama ni kwenye mtandao, mblock faster. Huyo ni mkoloni mweusi, yuko upande wa wafisadi. Ameandika hivyo Mange Kimambi, mwanaharakati huyu kutoka Tanzania, lakini kwa sasa anaishi nchini Marekani. Sasa ngoja nisome comment kidogo. Mmoja kati ya wadau ameandika hizi novena ni hatari. Mtu mwingine ameandika hii hata tusio wa Katoliki tunaomba pamoja. Tuna haki na amani katika taifa letu. Mungu atuondolee magaidi wote, tuseme amen. Mtu mwingine ameandika kanisa ni moja takatifu Katoliki la mitume, tujuane hapa. Mtu mwingine ameandika ina nguvu, nilishawahi kujaribu siku 2 tu. Mtu mwingine ameandika jamaa wako serious, ndo raha ya kuwa na viongozi wa dini waliosoma. Mtu mwingine ameandika novena itatoa majibu soon. Mtu mwingine ameandika na sadiki kwa kanisa moja tu takatifu Katoliki la mitume. Mtu mwingine ameandika Mungu na akasikie maombi yetu na kuyajibu kwa wakati, amen. Mtu mwingine ameandika mimi leo nimewahi nikiwa Mkristo Mkatoliki naungana na wenzangu, ni novena mpaka jambo letu litimie na Mungu yuko upande wetu. Mtu mwingine ameandika tutegemee mengi baada ya novena hiyo kukamilika, tena ya supplies. Mtu mwingine ameandika mimi leo nimesali rozari katika yale mafungu matano, moja nimeomba amani na haki ya nchi yangu. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hii taarifa hapa Ya kanisa Katoliki kuanza novena tarehe 15 kuombea haki na amani Tanzania. Hiyo ilikuwa ni comment ya Mange Kimambi. Kwa hiyo ni VOT Media tumechangamka.